Ni matumaini yangu kuwa umzima wa buheri wa afya, mtazamaji wa EATV popote pale ulipo. Karibu sasa katika Kurasa, dakika chache za kukufahamisha machache katika mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Waziri wa Afya na Ustawi wa Jamii nchini Tanzania Dr. Seif Rashid amelitaka Baraza la Tiba Asili na Tiba Mbadala nchini Tanzania kuhakikisha kuwa wanaelezea wadau wao namna bora ya kufuata maadili na kuacha kupiga ramli chonganishi. Akizungumza leo jijini Dar es Salaam wakati wa uzinduzi wa baraza jipya la Tiba Asili na Tiba Mbadala, Dr. Seif amesema kuwa ukosefu wa maadili kwa baadhi ya waganga nchini umeleta sifa mbaya kwa nchi kama ile ya kuhusishwa moja kwa moja na mauaji ya watu wenye albinism.
Ushauri wa kishirikina ukiambatana na ramli chonganishi sio sehemu ya tiba au kinga ya magonjwa. Hii nikirudia kwenye kauli yangu ya awali, tiba maana yake nini? Nini malengo ya tiba? Kama tunafahamu haya, haitegemewi wala sio kitu kinachoweza kumuhusisha mganga mwenye nia ya kukaa na kutoa huduma za tiba, yeye akashiriki katika kutoa huduma za kumdhuru binadamu mwingine. Hicho ni kitendo ambacho hakiendani kabisa kabisa na kanuni, miiko, maadili na tiba ya aina yoyote.
Wakati huo huo, Dr. Seif amezindua baraza jipya la wakunga na wauguzi nchini Tanzania, huku akisisitiza kuwa ukunga ni sehemu kubwa na muhimu katika kuokoa maisha ya watu nchini Tanzania.
Jukumu la baraza ni kulinda umma wa Tanzania, kuhakikisha unapata huduma bora kutoka kwa wauguzi na wakunga wenye viwango vinavyokubalika. Kama dira na dhima inavyosema, baraza lina wajibu mkubwa kwa jamii wa Tanzania.
Tuendelee na Kurasa. Kituo cha uwekezaji nchini Tanzania TIC kimesema kuwa migogoro inayotokea baina ya wawekezaji wa nje katika kilimo na wananchi ni matokeo ya ukiukwaji wa makubaliano ambayo wawekezaji wanatakiwa kutimiza kwa wananchi, pamoja na baadhi ya wananchi kutofahamu haki zao. Hayo yameelezwa leo jijini Dar es Salaam na afisa ardhi wa TIC Ildephonse Ndamela wakati TIC ikiongea na waandishi wa habari kuhusu mambo mbalimbali katika uwekezaji wa kilimo kwa wawekezaji hapa nchini.
Migogoro inaweza ikajitokeza kwa sababu watu wamejua haki zao. Unajua, kama hujua haki yako huwezi kulalamika. Watu wameelimishwa, wanajua haki zao. Kwa hiyo lazima migogoro itokee. Sehemu ambayo watu ni mbumbumbu tu, hakuna anayejua leo kesho kuna nini, kutatokea nini, hii ardhi ni vipi, hawezi kulalamika. Hilo ni inaweza ikawa sababu, kwa sababu wanaharakati wapo, NGOs kibao zinadili na masuala ya ardhi, na kila siku wanapita wanaelimisha. Sasa inawezekana hiyo ikawa sababu, lakini sababu nyingine ni ile niliyoitaja mwanzo. Wananchi hawaoni ile miradi kama sehemu yao, wanaiona kwamba huyu mwekezaji kaja kivyake, ni yeye. Ikishafika hapo tu, lazima yule mwekezaji atapata matatizo.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Mkurugenzi wa idara ya mahusiano ya Asia na Australia kutoka Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Kimataifa nchini Tanzania, Balozi Mbelwa Kairuki amesema kuwa Tanzania ina nafasi kubwa katika ushirikiano wa kibiashara baina yake na China, mbali na kuwepo kwa uvumi unaovumishwa na nchi jirani ya Kenya kuhusu Tanzania kususwa na nchi ya China kibiashara. Balozi Kairuki amesema hayo leo jijini Dar es Salaam wakati akiongelea uwekezaji mkubwa unaotarajiwa kufanywa na wawekezaji kutoka nchini China na Tanzania kufanywa kuwa kitovu cha uwekezaji huo mkubwa katika ukanda wa Afrika.
Huu mradi, ndugu wanahabari, utakapokamilika utakuwa na viwanda, utakuwa na bandari kubwa katika Afrika Mashariki, lakini pia huu mradi kutakuwa na miundombinu ya reli ambayo ina connect reli ya Tazara na reli ya Kati zitakuwa connected na ile bandari, na itakuwa kitovu kikubwa cha biashara barani Afrika. Actually majirani zetu wanapiga kelele juu. Jana mgeni wetu alikuwa Kenya juzi kabla ya kuja hapa, wakatoa taarifa kwenye vyombo vyao vya habari kwamba bwana, China imeamua kuichagua Kenya kuweka viwanda, imeacha Tanzania na Ethiopia. Sio kweli. Wamechagua nchi tatu, Tanzania ni mojawapo, Kenya ni mojawapo na Ethiopia ni mojawapo, ambapo viwanda zaidi ya 1000 ambavyo vinatarajiwa kuja kwenye nchi hizi tatu. Lakini Tanzania ndio kitovu na bandari ya Bagamoyo hasa ndio wameilenga kuwa kitovu cha biashara kati ya China na bara letu la Afrika.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache katika yale mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Kesho je, kuna ni? Tafadhali usikose kuangalia dakika chache za Kurasa, alafu tuandikie maoni yako kupitia barua pepe yetu ambayo ni kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuletea Kurasa, mimi ni Laltaika Noah Laltaika.
Kurasa.